Najaribu kujitetea, nitafute mtetezi pale, hayupo. Nalia, nalia sana, lakini hakuna wa kunisaidia. Nikamwambia mme wangu, wewe leo umeniletea shehe, unataka nisilimishwe mimi niwe Muislamu. Tutawezaje kuishi mimi nikiwa Muislamu, wewe ni Mkristo? Mme wangu akaniambia, Mama Jose, kubali tu usilimishwe ili upone, mke wangu unateseka sana. Basi nikamuuliza mama yangu, mama yangu, na wewe unasemaje? Mama yangu, kumbuka mimi nimefata mafundisho ya ubatizo Roma RC miaka 3. Nimelima bustani kule za mchicha nikiwa Sunday school kule tunaita shirika la Mtoto Yesu. Nimeimba kwaya, nimefanya kazi zote. Nilikuwa naenda kushindana, tulikuwa tunaenda kushindanishwa vigango na vigango, parokia na parokia. Mimi ninakishindisha kigango changu kwa maswali ya Biblia, tunarudi na ushindi. Leo mama yangu, na wewe unaruhusu mimi niwe Muislamu? Mama yangu akasema, Mama Jose, mwanangu, kubali tu ili upone, maana umeteseka muda mrefu. Nikamuuliza dada yangu, na wewe dada, unaruhusu na mimi niwe Muislamu? Kumbuka tulivyokuwa tunaimba nyumbani. Nakumbuka nikiwa bado niko nyumbani sijaolewa, tulikuwa tunapenda kuimba sana mimi na dada yangu, maana dada yangu alikuwa anaimba kwaya ya wamama kubwa, mimi naimba kwaya ya watoto ya wadogo. Sasa tulikuwa tukiwa nyumbani, dada yangu anaimba sauti ya kwanza, mimi naimba sauti ya pili, au mimi naimba sauti ya kwanza, naimba sauti ya pili. Tunaimba sana nyumbani, tunamsifu Mungu, baadaye tunaomba, tunalala. Nikamkumbusha hayo dada yangu, nikamwambia leo na wewe unakubali mimi niwe Muislamu? Dada yangu akasema, sasa utafanyeje Mama Jose? Kubali tu, hata sisi tunakuonea huruma unavyoteseka, kubali tu. Basi wakati huo nakumbuka kila aliyekuwemo humo ndani ya sebule nilimuuliza, kila mmoja alikubali. Nilitamani nipate mtu ambaye atasema hapana, amka twende kanisani, lakini sikumpata. Shehe wakati huo akasema unanichelewesha na kazi nyingi za kufanya. Basi akasema mkamuogeshe. Nilikuja bafuni, nililetwa bafuni, aliniogesha mwanangu, mtoto wa dada yangu, dada yake na huyu binti ambaye yuko hapa Devota, akaniogesha kama vile mtoto mdogo, akanirudisha ndani, akanivalisha nguo, nikaja sebleni. Shehe akasema hauwezi kusilimu ukiwa umevaa sketi na blauzi, jitande nguo, jifunge nguo moja huku nyingine ujitande. Nikawa nimefanya hivyo, nikajitanda pale, shehe akanisilimisha. Alivyonisilimisha nikapokea uzima pale pale wa muda, nikawa mzima. Na baada ya hapo ilikuwa kama siku ya Jumatano au Alhamisi. Siku ya Jumapili nilienda kanisani. Mume wangu aligomba akafoka sana, we unanisumbua mimi, we huoni kama ukienda kanisani we unapigwa, unapata shida, mimi ndio unanisumbua mimi ndio naanza kupika. Kwa hiyo ikafikia hatua hata mume wangu hataki niende kanisani, kwa sababu nikienda kanisani nikirudi naugua, nikiugua yeye anapata shida ya kuanza kupika na kuwahudumia watoto. Basi mume wangu ikapelekea hatua hataki niende kanisani, lakini mimi nikasema sitaacha kamwe kwenda kanisani, lazima nitaenda. Kwa hiyo nilikuwa naenda kanisani na nikirudi naadhibiwa na yale majini, ninaenda kanisani nikirudi naadhibiwa na ugua hivyo hivyo. Ikafikia hatua yale majini yakasema, kama kuna watu wabishi wasiosikia ni wewe. Sasa kanisani tunakuruhusu nenda, lakini hautasikia hata siku moja wanachokihubiri. Basi nikawa nikienda kanisani, nikifika kanisani sasa naanza kusikia kichwa changu kama kinavuruga, yani nasikia kama mwilini vitu vinatembea, sisikii, sielewi yale wanayofundisha, najisikia vibaya vibaya vibaya. Mwisho naamua kutoka kwenye ibada. Nikija njiani nakuja njia yote nalia mpaka nafika nyumbani. Nikikutana na watu waliookoka wanaompenda Yesu na watamani sana, nawaambia nyie mmeokoka, yani kwa kama mwewe, nyie mmeokoka, mwe mnaniombea na mimi, nyie mmeokoka, mwe mnaniombea na mimi. Basi wakati huo ninaendelea sasa na ule uganga, ninaendelea na uganga, lakini kanisani naenda.
Hivyo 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 hivyo, nikiwa peke yangu naomba, namwambia Mungu unikumbuke, namkumbusha Mungu, kumbuka nilivyokuwa naimba kwaya nikiwa bado mdogo, shirika la Mtoto Yesu, kumbuka Yesu, kama wewe Mungu upo kweli, kama Mungu upo uniokoe. Lakini Mungu wala wanasema wewe upo, wewe Mungu wala haupo. Mungu ungekuwepo mimi usingeruhusu mimi nikawa hivi, wala Mungu wewe haupo. Basi nikawa nalia sana, namuita Mungu. Ikafikia hatua mwisho nikaizoelea ile hali ya uganga, kwa sababu ilikuwa inanipa fedha. Japo wakati ule mateso yalikuwa ni makali yasiyoelezeka. Ninapata pesa ndiyo, lakini usiku nilikuwa silali. Maisha yangu yote ya uganga miaka 8 nilikuwa silali usiku. Nilikuwa nikitaka kulala usiku ukifika, ninaweka tu mto, naigamia kitandani na kaa. Usingizi ukakata, nikawa sina hata tone la usingizi, macho ni makavu. Hakuna mateso mabaya kama ya kukosa usingizi. Niliteseka sana. Niliteseka sana na hilo swala la kukosa usingizi. Lakini ikifika mchana, wateja wanakuja, wagonjwa na watibu, napata hela, nafanya hivi. Lakini mchana nakuwa mzima, ikifika hii jioni, kuelekea jioni mpaka usiku, ule ugonjwa kama unarudi pole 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 pole, navyofika masaa navyoenda ndivyo navyozidi kuzidiwa. Inafika usiku wa manane, mimi niko hali mbaya sana. Pakiwa panakucha tena ule ugonjwa unaisha, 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 mchana nakuwa vizuri. Hivyo hivyo ninapata pesa na uwezo wa kufanya chochote, lakini sina raha, sina amani na ile pesa. Ni mateso ya kila kukicha, hofu za kulogwa, hofu za kifo, hofu za mauti, wachawi nini. Nikawa ninaishi kwa hofu sana, sina matumaini ya kuishi. Mimi najua muda wowote nakufa, labda wachawi wataniroga nini. Sasa ikafikia hatua kwenye uganga nako kuna vitendea kazi vinahitajika kupitia wagonjwa ili uwaponye. Kuna vitendea kazi vinahitajika ambavyo ni mifupa ya wanadamu, nyama za wanadamu, mafuta ya wanadamu. Hivyo nilikuwa navipata wakati mwingine kwa waganga wenzangu, lakini baadaye wao wakanielekeza na wao wanakovipata ili na mimi niwe nafuata kule. Nilikuwa navifata kwenye kijiji kinachoitwa Kanazi au Nyamyusi au Nyachenda au Herubushingo. Huko nilikuwa na marafiki ambao ni wachawi, na hao marafiki ambao ni wachawi nilikuwa nikienda kwao, lengo langu mimi nipate vitendea kazi nije kutibu wale wagonjwa wangu vizuri. Kwa nilikuwa nikienda kule napeleka hela, wananipa. Ikafikia hatua sasa na mimi ninatamani ninunue uchawi, niwe naua mwenyewe, nisiwe napata gharama ya kwenda kutoa pesa nyingi, napewa kitendea kazi labda mfupa wa mtu mdogo haunitoshi. Sasa niwe naua mwenyewe na mimi niwe nawauzia wengine, na yani niongeze biashara, niwe naingiza pesa huku na huku. Basi ikafikia hatua nikazoea ile kazi. Lakini pamoja na hayo kulikuwa kuna sauti iliyokuwa inakuja kila baada ya miezi 3, ambayo ilikuwa ni sauti ya Mungu. Na ilikuwa ikija hiyo sauti, hata majini yalikuwa yanakosa nguvu, sikuwa naweza kufanya kazi mpaka muda wa wiki au wiki 2 uishe, ndio yale majini yalikuwa yanarudi tena kupata nguvu. Kwa hiyo ile sauti ilipokuwa ikija, ilikuwa inanifanya nakosa nguvu za kuendelea na ile kazi ya uganga. Ile sauti ilikuwa ikija, ilikuwa inaniambia hivi. Inaniambia hivi, Mama Jose, wewe penda tu huo umungu mtu wa hapa duniani. Ukifa utalia na kusaga meno, na mahali pako ni hapa. Nimeanza kuiona jehanamu mimi nikiwa bado mganga wa kienyeji. Usiku alikuwa anakuja mtu ambaye alikuwa anasema mimi ni malaika, ananichukua, ananiambia nifuate kwa ndoto. Akiniambia nifuate, ninatembea ninamfuata kwa ndoto, namfuata kwenye ndoto. Ananionyesha, unapaona hapa Mama Jose, hapa ni jehanamu. Kule jehanamu tulikuwa tunasimama kama kwenye mlima, halafu jehanamu napaona kama kule chini kwenye shimo. Lakini kuna milio ya ajabu kama milio ya magurudumu, kama milio ya mabomu, lakini ni mlio wa ule moto na yale mawimbi kule. Yani utafikiri ni moto ambao ndani yake kuna maji, yani kama ile dhoruba ya kwenye maji, yani yale mawimbi, moto yani kuna mawimbi kule kwenye ule moto. Ni moto ambao una wekundu sana, lakini umechanganyikana na rangi nyeusi sana. Unapotoa ile milio, kuna namna za rangi zinatokea mule za ajabu. Sasa akaniambia, Unaona, unapaona hapa, hapa ni jehanamu. Ikitokea umekufa kabla haujaokoka Mama Jose, ukamjua Mungu, sehemu yako ni hii. Basi nikawa nikitoka kwenye ile ndoto ninakosa nguvu, ninalia, ninalia, nasema sasa kama wewe Mungu upo, kwa nini usiniokoe? Kama wewe unajua mimi nikifa nitaenda huku na unanionyesha, kama wewe ni Mungu kweli. Namwambia sasa yule mtu, kama wewe ni Mungu kweli, kwa nini usiniokoe? Niokoe basi. Basi ilikuwa ikitokea mara moja kwa miezi mitatu, yani kwa mwaka mara tatu. Wakati mwingine inanikuta nimesafiri, labda niko Dar es Salaam, niko Mwanza, niko Arusha, niko wapi, nimeenda kutibu wagonjwa. Sasa ilikuwa ikinikuta kule, nguvu ya kuwahudumia wale wagonjwa haipo tena. Maana nilikuwa hadi nasema mimi jamani, naombeni nirudi nyumbani, dawa zimeniishia, naongea uongo mradi tu niruhusiwe kuja nyumbani nitoke kule, maana ile nguvu ya yale majini haipo tena. Basi nikawa narudi, lakini ile hali ikawa inanitokea sana, inanitokea sana, ikawa inanitesa sana. Nikiwa na waganga wenzangu nawaambia, jamani, mimi kuna hili na hili, nyie mbona mnafanya kazi vizuri, mimi mbona kama kuna mikwamo mikwamo. Yani nilikuwa naenda alafu kama vile kuna ukuta nakwama hapo kwanza, naenda kama vile kuna ukuta nakwama hapo kwanza. Basi ikatokea hivyo, ikaenda kwa muda mrefu. Baadaye nikawa nakaa naomba sana, nalia sana. Zikifika siku za Jumapili, maana mimi ilifikia hatua nikawa siendi sasa tena kanisani, maana nikienda sielewi chochote, sijisikii vizuri. Lakini familia yangu, mume wangu namwambia hivi, nendeni nyie kanisani, huku ninakoenda mimi ni kubaya, msije mkaenda na mimi jehanamu, niacheni mimi niende peke yangu. Watoto wangu nashika hadi fimbo, nendeni kanisani ili wao waepuke ile jehanamu ambayo mimi Mungu amenionyesha nitaenda huko. Basi sitaki familia yangu na wenyewe na watoto wangu waende kule jehanamu. Na wahimiza wao kwenda kanisani. Nilikuwa nawahimiza watoto wangu waende kanisani kwa sababu mimi nilikuwa ninajua ninakoenda ni kubaya. Sitamani kule ninakoenda mimi na wao waje huko. Kwa hiyo nikawa nawahimiza wao kwenda kanisani ili waepuke ile hukumu ambayo mimi imeningojea mbele. Lakini wakati huo na mimi nilikuwa ninaomba sana. Kuna wakati ninapiga magoti ninaomba, niko naomba, namwambia Mungu unikumbuke, unikumbuke na mimi unitoe kwenye hii hatari, uniokoe Yesu. Nikiwa niko naomba hivyo, wakati mwingine napiga hodi mteja. Naamka nafuta machozi, naingia kwenye chumba kile cha uganga na mhudumia yule mgonjwa. Hivyo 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 hivyo. Sasa ikawa hivyo baadaye kwa muda mrefu, mwaka wa ukaenda mwaka wa 4, mwaka wa 5, mwaka wa 6, mwaka wa 7, niko hivyo. Lakini wakati huo nina umri mdogo sana, maana nimeanza uganga wa kienyeji nikiwa na miaka 18. Nimeanza uganga wa kienyeji nikiwa na miaka 18, maana nimeolewa nikiwa mdogo sana. Nimemaliza darasa 7 nikiwa na miaka 14, 13, na miaka 13. Nimemaliza nikiwa mdogo na nikajikuta sikuwa vizuri kitabia, yani nilirukaruka nikapata ujauzito mapema na nikaolewa. Yule aliyenipa ujauzito mume wangu akanichukua, basi tukaishi. Sasa nikajikuta sasa mimi ninaona ninakoenda ni kubaya na sitamani watoto wangu waangamie. Wao nikawa nawahimiza tena hadi kwa kiboko, nashika fimbo, niye nendeni kanisani. Basi ikawa tunaishi hivyo. Sasa baadaye wagonjwa walikuwa wanakuja wanakaa hapa hapa nyumbani kwangu, wametoka sehemu mbalimbali wanakuja wanakaa hapa wakiwa wanatibiwa. Sasa ilikuwa ikitokea labda kuna mkutano sehemu, mfano hapo Pentekoste au wapi Anglikana au Assemblies wapi, ninakusanya mimi wagonjwa wangu wote, yani wagonjwa na mganga, nawaambia haya, wote tunaenda kanisani. Mnakaa mnakimbiliaga kimbiliaga tu kwa waganga, hivi hamjui kama Mungu anaweza? Twendeni kanisani. Basi unakuta nawachukua wagonjwa na mimi mganga tunaenda kanisani kwenye ule mkutano, wanahubiri pale na mimi nimekaa na wagonjwa wangu, wakiita kuombewa, mimi ndo nakuwa wa kwanza na wavuta na wale, twendeni tukaombewe. Tunaombewa, tukimaliza tunarudi, tukifika huku naendelea na uganga. Kitu ambacho kilikuwa kinawashangaza watu. Nikawa napenda sana mkutano, yani hakuna mkutano wa injili ambao ulinipita.
Hakuna sehemu ya wanaombea mimi nilikuwa siendi. Nilikuwa naamini kwa kwenda mbele kuombewa, labda ipo siku Mungu ataniondolea vile vidude na mimi niwe huru nimtumikie Mungu. Kwa kwenda kuombewa, labda na Mungu atanikumbuka na mimi aniokoe, niepuke ile jehanamu ya milele. Basi nikawa ninaishi hivyo, ninaishi hivyo. Ikafikia hatua sasa, mwaka ulikuwa mwaka wa 8. Mwaka wa 8 nikiwa mganga wa kienyeji, hapo nilianza kuugua. Nikaanza kuugua, nikaugua, nikaugua magonjwa yasiyoeleweka, magonjwa ya ajabu. Ikafikia hatua tunaumwa kwenye familia ugonjwa yani ule wa kufanana sale sale. Tunafikia hatua tunataka kuanza kuanguka chini. Yani zinakuja dalili. Sasa nikawa natibiwa kwa waganga wa kienyeji. Nilikuwa na pesa zangu zote ziliishia kwa waganga, na wakati huo huo tena ninawatibu wagonjwa huko. Napomaliza kuwatibu wagonjwa na mimi naenda kutibiwa. Na wagonjwa mara nyingi wanaamini kwamba mganga haumwi, mganga yeye ana nguvu, na wanamwamini mganga kama Mungu. Kuna watu ni washirikina hadi wanamfanya mganga kama Mungu. Mimi walikuwa wananifanya kama Mungu. Yani nachosema hawabishi. Yani nachowaambia hawaguni, hata niwaambie cha uongo. Na uongo ulikuwa ni mwingi sana sana kupita kawaida. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa nakosa hela. Nikikosa hela nawaza, nimezoea kushika hela. Sasa nifanyeje? Sina hela, sina hela ya kula. Mume wangu ameniachia hela ya dagaa. Mimi nataka nyama. Mimi nataka samaki. Nilichokuwa nafanya, nachukua tu simu nampigia, naangalia mteja gani ana hela ambaye anatetemeka, nikimwambia anatetemeka. Kwa nikawa anachukua simu nampigia, bwana huku majini yamenionesha umetegwa, kuna kombora liko linakuja, haraka sana tuma hela ya vifaa. Waganga wengi wanapendaga kusema tuma hela ya vifaa. Hakuna cha hela za vifaa, ule ni ujanja. Basi nikisema hivyo dakika hiyo sasa shingapi? Shingapi? Mganga shingapi? Naambia tuma 200,000 au 150,000 au 300,000 haraka sana, au unataka niache? Maana nimeshatuma majini huko yamezuia ili wewe usifi, au niatoe? Usitoe mganga. Anatuma haraka sana kwa M-Pesa, hata kama yuko hapa hapa ni mfanyabiashara, anatuma kwa M-Pesa. Tayari mimi najikuta siku hiyo kanueni kilo ngapi za nyama, nabaki nakula, kumbe nimemdanganya. Ikafikia hatua mimi ninaingiza pesa lakini nawachanja watu mkaa. Nachukua mkaa na usaga, unakuwa unga, alafu ninachekecha. Yani dawa labda zimeniishia, ninaona uvivu kwenda porini kuchimba, mkaa upo, ninatwanga mkaa kwenye kinu, ninachekecha, nikimaliza kuchekecha ninaweka kwenye kakaratasi, mteja akija naingiza 100,000, naingiza 200,000, lakini kwa sababu ya nini? Mkaa tu. Ikawa nafikia na hatua naona yani hata hawa watu kwa kweli na wenyewe ni wajinga. Ninayasema haya ili wewe utakayesikia ushuhuda huu hata kesho na kesho kutwa ukae ukijua ya kwamba kwa waganga kuna uongo mwingi, na usione hatari wala usishangae kuliwa hata milioni 1 yako au milioni 2 kwa sababu afu wewe ukapewa mkaa. Ule mkaa ukisha chekechwa ukawa ni mlaini, huwezi kujua kama ni mkaa, utajua ni mti labda umesagwa, umechomwa, umesagwa, utajua ni mti, ni dawa, lakini ni mkaa. Niliyafanya hayo mengi, nilidanganya watu wengi sana, nikala pesa za watu nyingi sana, na ninaposema hivi ninamaanisha ninaendelea kutubu. Maana kwanza Mungu alishanisamehe, lakini ninasema hivi kwa faida yako wewe ambaye utasikia ushuhuda huu ikakusaidie. Nakumbuka alikuja mama mmoja, alikuwa ni mwalimu amestaafu. Huyo mama alikuja kwangu. Alivyokuja kwangu akapiga ramli akiwa anaulizia mambo yake, akaambiwa, alivyoambiwa akasema sasa mimi nataka mnisaidie, nataka kinga ya mji, nataka kinga ya familia, na ninataka unisaidie umponye mume wangu, mume wangu ni mgonjwa. Yule mama alivyojisema tu kwamba amestaafu, nikasema hapa kuna pesa nyingi. Kwa hiyo pale nilichokifanya mimi nikasema aha, huyu mama amestaafu. Kwa hiyo katika kumtoza pesa nikamwambia sasa mama, kwa kazi hizo zote utanipa milioni 3. Akasema hapana, ni nyingi, nipunguzie. Nikampunguzia, sema kazi zako ni ngumu mama, kazi zako ni ngumu hizi. Unafikiri vitu vinavyosimika pale, yani ukiona mji unasimikwa hadi watu wanakuwa wanauogopa, sio mchezo.
Basi inatakiwa vikomero vile vyenye nguvu, inatakiwa dawa zenye nguvu nini. Nikawa nawatetemesha, namtetemesha kwa namna hiyo. Basi yule mama akakubali, tukaelewana shilingi milioni 2. Na baada ya kufikia kwenye milioni 2 akakubali nifanye kazi. Nakumbuka nilimwambia niachie kwanza milioni 1. Akaniachia milioni 1. Kwenye milioni 1 nakumbuka kwenye vifaa nilitumia shilingi 3,500 tu. Nilinunua chungu shilingi 1,500, nikanunua kitambaa cha tetroni robo mita, nikanunua na kitambaa cha tetroni cheusi robo mita, chekundu nusu mita na cheupe. Kwa hiyo alivyoondoka mimi nilitwanga tu mkaa, nikachekecha pale, nikachukua na tumitimiti, yani kama vile mtu akipasua kuni vile vimatawi matawi vinavyobaki, nikakatakata, nikawekaweka mule, nikachanganya, nikaweka juu, nikafunga kitambaa chekundu, nikaweka ufitu wa kitambaa cheusi na cheupe. Halafu nikachukua ule ule sehemu ya ule unga wa mkaa, nikawa nimeufunga kwenye karatasi kwamba huu nitaenda kuwachanja chale kama kinga, lakini hili ndo litakuwa zindiko la mji. Basi nikawa baadaye nimetumiwa usafiri, nikawa nimepanda nikaenda kufanya kazi hiyo. Akanipa, nikafanya kazi, akanipa na ile milioni 1 iliyobaki, nikaendelea kumtibu, lakini kwa habari ya matibabu ilikuwa ni gharama nyingine. Kwa hiyo nikajikuta nimepata pesa nyingi kwa mkaa tu, mkaa tu. Yaani mkaa tu ni tena mkaa mdogo, nikauchekecha, nikapata pesa nyingi, nikafanya hivyo. Ninasema hivi ili wajue wanaoenda bado kwa waganga, wajue watapewa vitu vya aina nyingi sana, vingine havina kichwa wala miguu, lakini vinakufanya ule pesa yako, pesa yako iliwe kama mimi nilivyokuwa nakula pesa za wengine. Nashukuru Mungu kwa sehemu kubwa ya watu niliofika kwao kuwatengenezea, Mungu amenirudisha kwenda kuwaokoa tena. Basi nikaendelea hivyo na uganga, nikaenda sasa ule mwaka wa 8 nikaanza kuugua sana, nikaugua sana, nikaugua sana, nikatibiwa na waganga zaidi ya 50, hakuna kupona. Ikafikia hatua hela zikaniishia, mume wangu hela zikaisha. Sasa tukabaki tunaangaliana, hali ni mbaya.
Ugonjwa ulikuwa ni nini?
Ugonjwa nilikuwa kama ninaumwa ugonjwa wa kuanguka, yani kulikuwa kuna kitu kwenye eneo hili kikizunguka kichwani, akili na hama, yani nakuwa kama mwehu, nataka kuchanganyikiwa, lakini mwili wangu wote ni dhaifu, kuna vitu vinatembea huku mwilini, tumboni kulikuwa kama vile kuna vita, yani kama kuna vitu humo vinapambana sasa vinavyopambana huko, mimi nakuwa dhaifu, mapigo ya moyo yanaenda mbio, nikawa sielewi naugua nini, lakini nilikuwa najua kabisa huu ugonjwa sio wa hospitali, yawezekana yamkini nimerogwa. Mimi nilijua tu ya kwamba nimerogwa, sikujua kwamba sijui nini, lakini kumbe ugonjwa ule ulikuwa ni njia ya Mungu kuniokoa mimi, sikujua.
Kwani waganga pia wanalogwa? Yaani kwa maana hiyo ulikuwa unaamini pia kwamba waganga wanaweza wakalogwa kwa kipindi hicho, ama ulikuwa hauamini uwezo wako?
Kwa kweli mimi binafsi ninachojua, mganga awaye yoyote anarogwa, mchawi awaye yoyote analogwa na yeye na wachawi ambao wanamzidi yeye. Kwa hiyo tunachofanya, waganga wanachofanya huwa ni siri, mgonjwa asijue kama mganga anarogwa, kwa sababu mgonjwa anakuja na imani kubwa sana pale mganga yule atanisaidia nitapona, na mgonjwa akijua mganga anaumwa anapoteza imani na mganga. Kwa hiyo mganga anarogwa kabisa. Basi mimi nikawa nimeendelea na yale matibabu, mwisho ikafikia hatua nikaomba msaada. Nikampigia simu kaka yangu mmoja, ni dereva wa basi na hizi basi za Saratoga zinaenda Dar es Salaam, Kigoma. Nikampigia simu nikamwambia kaka yangu, wewe unafahamu kama
Geuza hapa hapa hapa, hiyo hiyo, geuza.
nikamwambia kaka yangu, wewe unafahamu kama mimi ninaumwa muda mrefu? Akasema ndiyo, hama Kasulu watakuua. Nikasema kuhama ni vigumu kwa sababu nina familia, ina maana nimwache mume niache watoto.
Nikasema mimi ninachotaka kwako kaka yangu, nisaidie na wewe unitibishe, maana huku nimetibiwa imefika mwisho. Tumefika mwisho, hatuna namna tena ya kufanya, naomba unisaidie. Akasema basi mimi saizi niko njiani naelekea Mwanza, jiandae, kesho kutwa nikirudi nikupitia hapo twende Kigoma. Kwa kweli kaka yangu yule ni mtu ambaye ana imani yake tu, sio mshirikina, yani hapendi habari za waganga, lakini hasali, yani kanisani haendi, kwa waganga haendi, yupo tu kipindi hicho. Kwa sababu nafikiri ya ubize, sijui alikuwa haendi kanisani kwa sababu ya ubize labda wa kazi, maana kazi zao zinawazuia kwenda wapi? Kanisani, kupata muda wa kwenda kanisani. Lakini imani ya waganga alikuwa hana kabisa. Mimi nikawa nimemsababishia aseme basi uje Kigoma. Nilivyoenda hapo Kigoma mkoani, natoka wilayani, kufika kule yeye alikuwa haelewi mganga yoyote, isipokuwa alitafuta wanaowaelewa wanipeleke. Akawapata wakanipeleka, akaniachia tu pesa, yeye akaondoka. Sasa nakumbuka kwa wale waganga nilivyoenda, mganga mmoja nilivyofika pale akaangalia kwenye vipi. Kwanza alikuwa mzembe sana kunishughulikia. Nikifika pale anasinzia. Yaani nikifika tu wengine nawahudumia, ikifika zamu yangu anasinzia. Sasa mimi namwambia baba, ananiambia nenda uje kesho. Mimi hapo nina hali mbaya. Kwenye tumbo langu hata tone la maji haliingii tena. Yaani nikitembea natembea lakini sitaki hata tumbo litikisike. Yaani tumbo nimebaki nakula lakini sinywi maji. Tone la maji likiingia kwenye tumbo langu ni shida. Nikawa napata shida ya tumbo, napata shida ya tumbo isiyoelezeka. Tumbo likawa linanitesa kupita kawaida. Basi baadaye yule mganga akashindwa, akaniambia labda una mimba, nenda ukatibiwe, ukapimwe hospitali. Akawa ananipa dawa, lakini nilikuwa nikinywa dawa eneo hili la moyo kama vile kulikuwa kuna ngao au ngome inayozuia ile dawa isifike tumboni ambako ndio kuna tatizo. Kwa hiyo nilikuwa nikinywa, unasikia kabisa dawa imeishia hapa, halafu inarudi natapika. Najitahidi dawa ikae, labda napona, haikai. Yani unaona kabisa kuna kitu kinazuia ile dawa isiingie tumboni, ile dawa inarudi. Nikawa nateseka kiasi kisichosemeka. Ile mganga akashindwa. Tukarudi tukiwa na wifi yangu, mke wa huyo kaka yangu. Nimekata tamaa, nasema wifi, mimi ugonjwa labda huyu mganga ameshaona mimi nitakufa. Basi ikatokea sehemu wifi akaniambia usikate tamaa, kuna mganga mwingine anapatikana Mahembe. Huko Mahembe tutaenda. Tulivyoenda kule Mahembe jioni tukamkuta yule mganga, akatuangalizia kwenye vipimo vyake, akasema nimerogwa. Nikashukuru Mungu, yeye hata amefanikiwa kuniangalizia. Lakini wakati huko waganga wa huku vijiji wale wote wa chini walikuwa wanakimbilia huko, wote wameshashindwa. Basi yule mganga tukaelewana shilingi 50,000, kesho uje. Nikarudi nyumbani Kigoma mjini, maana kutoka pale Kigoma mjini mpaka Mahembe sijui ni 2000, sijui ni 1000, sikumbuki vizuri nauli yake. Kwa hiyo tukawa tumerudi, alafu kesho yake sasa nimekuja rasmi kwa ajili ya kukaa kule kule kwa mganga ili nitibiwe. Nilivyofika pale naambiwa mganga hayupo, amesafiri, ameenda Burundi. Kwa kweli nilikaa chini nikalia. Nikasema mimi labda hata huyu mganga alishaona mimi ni wakufa, siwezi kupona, ameamua tu asipoteze nini muda wake. Basi nakumbuka nilirudi nyumbani kule kwa wifi, nikafika usiku. Wifi alivyoniona alishangaa. Wifi yangu alicheka sana, lakini wakati wifi anacheka mimi nina maumivu yasiyo ya kawaida, niko nalia. Na wakati huo nilimkuta mdogo wangu wa kiume anaitwa Ntaundi pale kwa wifi yangu. Mdogo wangu aliumia sana, alikuwa anatamani namna ya kunisaidia, anashindwa. Yani naona misaada inakuja lakini hakuna msaada unaoweza ukanisaidia. Kwa waganga wananipeleka, hela wananilipia, hospitali wananipeleka, hakuna. Nilikuwa nikikohoa mtu hata hawezi kukaa mbele yangu. Kaka yangu mmoja akaniambia, inawezekana una kifua Mama Jose, uende ukapimwe. Akanipa hela kule kule Kigoma yule kaka yangu, nikaenda nikapimwa Maweni. Wakaniambia niache makohozi pale, nikaacha makohozi nikaondoka. Kesho yake nikarudi, majibu hakuna ugonjwa. Lakini wakaniambia una dalili zote za kifua kikuu. Wakaamua tu kunianzishia nini dawa. Wakati huo huko hospitali ya huko alishaniambia na madonda ya tumbo, nina sukari. Kwa hiyo nina mavidonge mengi sana.
Ninatakiwa niwe na kunywa, lakini nafsi yangu inaniambia kabisa mimi siumwi madonda ya tumbo, siumwi kifua kikuu wala sukari, mimi siumwi, mimi nimerogwa. Basi nikawa nahangaika hivyo nahangaika. Yule mganga nilivyoona nimemkosa kule, nikarudi. Nilivyorudi hapa hapa Kasulu, nikaenda kwa mganga mmoja. Nilivyoenda kwa huyo mganga ambaye yupo huko chini, anaitwa ni shehe. Ni shehe, leo dakika hii ni shehe wa wilaya, wakati huu unapozungumza na wewe ni shehe wa wilaya. Nilivyoenda pale kwa yule shehe, kulikuwa kuna foleni, anaingia mmoja mmoja, anaingia mmoja mmoja. Ilivyofika zamu yangu, nimeingia pale, alikuwa na chumba kikubwa sana. Nilivyoingia pale mimi, alianza kurudi nyuma, yani anarudi nyuma, anasogea nyuma, anasogea nyuma, akiniangalia anasogea nyuma, akiniangalia anasogea nyuma. Sasa mimi nashangaa, kwa nini huyu anasogea nyuma? Au ameshaona mimi labda ni maiti, mimi sio mtu, au mimi natisha, nimekuja hapa anisaidie, mbona hanisaidii? Baadaye alinifukuza, toka, toka, nakwambia umekuja kunijaribu mimi, nakwambia hauniwezi, toka, toka, ondoka hapa, usiniue dawa zangu. Nikabaki na mshangaa yule shehe. Baada ya hapo mimi nikamwambia mume wangu, siendi tena kwa mganga, acha nikae nisubiri kufa, wala mimi sio wa kupona. Mimi nilipokuwa mganga nilikuwa sitibu mgonjwa wiki mbili, hata aje ni mgonjwa kiasi gani. Kwa nini mimi tangu nihangaike sijapona? Mimi labda ni wakufa tu. Nikakata tamaa, na kila siku zilivyokuwa zinaenda hali ndivyo ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Ikatokea siku moja usiku nikamwambia mume wangu, mimi kesho kwa yule mganga siendi. Mimi afya yangu naona hata ikifika kesho asubuhi, nikifika kesho asubuhi itakuwa ni neema. Naomba unilelee watoto wangu vizuri, mimi nakufa. Usioe mke mwingine kabla watoto hawajakuwa. Nasikiaga wanasema mama wa kambo anatesa watoto. Nikawa kama vile ninayeacha wosia. Baada ya hapo